Hamwezi amini, serikali ya Tanzania na majeshi wote, sijui wanasema jeshi la polisi, vitengo vyote vya usalama vinaogopa four Kenyan content creators. Sijui kwa nini wajaniweka kwa hiyo list.
Hello.
By the way, I don't know why. Nasikia wivu sana.
Mataji na manyonyo ni mwecheche. Umeona hiyo list yenye content creator hawafai kukanyaga Tanzania ama Zanzibar? Eh? Hiyo list iko na Mokaya, iko na Lenny Vibes,
Twendeni hivyo hivyo, nipeni majina yote, twendeni hivyo hivyo.
Mjaka Fine,
Mjaka Fine anaenda TZ kufanya nini?
Mluo. Nikashangaa hadi pia mimi niko kwa hiyo list.
Naona Mama Samia Suluhu amepanga list ya watu wafai kuenda Tanzania. Ati juu alikuwa wanamuimitate. Imitate. Na mimi nashangaa sana kwa nini si uko kwa hiyo list. Nakosekana aje kwa list? Juu naenda Tanzania kufanya nini? Haro. Wakenya wengine wenye hatujajua kwa hiyo list bana, tunashangaa kwani tutakuwa tunaenda huko kufanya nini? Na mumwambia akuje hapa Kenya, viwete wake wamejaa pale town. Haro. Mama Suluhu Hassan akuje, viwete wake wamejaa pale CBD. Aenda atupe huko pia, si hatuwataki huku. Ati sitaki akina sijui. Wacha upuzi bwana. Tunakuja huko kufanya nini? Na tunakuja Tanzania kufanya nini?
Hata wapi kunguri bana? Hata mimi mngeniweka.
Mama yangu, game over.
Yani, so serikali imetangaza hao hawafai kupatikana ndani ya Tanzania.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Vitu vinavyoendelea Tanzania vinatamausha
na kusikitisha at the same time.
Pale Tanzania lete baba.
Bwana, pale Tanzania kuna listi imetoka.
Na ndugu yangu sio listi tu.
Nimereceive email that I can't go to Tanzania na Zanzibar. So sijui passport yangu nitafanyia nini. I'm so scared.
Pole, pole, pole.
Pole nini na pia wewe, pole nini na pia wewe walikuwa wamekutaja.
Ai, kumbe mimi ni Tanzania.
Kwenda na hiyo Tanzania yako unaringia watu. Nani amekwambia si hatuna nchi? Na nani amekwambia tuna haja kuja huko?
Wewe Mama Suluhu, wewe, wewe, wewe. Hii wiki wewe ni kichapo juu ya kichapo.
Ati Kenyan content creators have been banned to step feet in Tanzania. Tanzania ni peponi.
Enda pole pole. Cool down.
Ama mbinguni. Kwenda. Ha? Sasa wacha tukwambie, sisi Wakenya tunapenda Watanzania na tunapenda Tanzania, but hatukupendi. Kwani utatulazimisha tukupende? Kwenda kabisa.
Suluhu, kaa kwa nchi yako. Kaa kwa nchi yako na
Ha? Ati Wakenya content creators wasikanyage Tanzania. Nani anaja na kuja huko? Nani anaja na kuja huko? Kwenda kabisa.
Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Mama Suluhu Samia Hassan, shida yako unadhani umekuwa mwanaume.
Hello.
Samia Suluhu, Suluhu, Suluhu.
Sisi hatuna nguvu baba.
But hatukupendi na hatutakupenda. Kwani unatulazimisha tukupende?
My lord.
Watanzania njooni hapa mkataze mama yenyu kuingilia familia za wenyewe.
Oh my.
Sawa, hii si ile wakati wa kitambo ati ulikuwa unaona watoto wa neibati hawana nidhamu, unaanza kuenda kusema venye we, kila mtu achunge watoto wake.
Ambao wameweza kuwa wakini intimidate.
Intimate.
Intimate. Naam, intimacy.
Imitate.
Naam.
Imitate.
Okay,
Imitate mkubwa.
Intimate. Naam. Risiti ya wafuatao wasiweze kukanyaga Tanzania. Risiti, nipe risiti. Wapi risiti?
List.
Kumeficha mbona? Naam. Sambamba. Wa kwanza usiweze kukanyaga Tanzania, Mkaya. Mkaya ambaye ni kiongozi wao asiweze kukanyaga Tanzania, kwa siweze kuvuka boda kufika hata Tarime ama kufika Sirari. Wa pili ni Mlulo. Mlulo. Mluo. Mluo. Pia usiweze kukanyaga Tanzania. Watatu najua jina lake vizuri, Leni Vaibu. Leni Vaibu, Tanzania si kwako. Zanzibari si kwako. Utakunywa maji makali. Watatu ni Mjaka Mfine. Mfine hii nini? Nini?
Mama yangu.
Naam?
Mfine.
Mfine.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Mama Samia Surungwenya, uchunge watoto wako. Kila mtu akae na watoto wake. Sisi ni watoto wa single father. Wewe kama single mother, kaa na watoto wako. Msituletee hizo feelings. Sasa mmeweza kuwa marafiki. Mmeweza kuwa marafiki na baba taifa. Sasa wewe juu mama, wewe ni mama taifa, unadhani sasa issue zenyu utazileta kwa watoto? Don't include us. Usitujumuishe. Moja hadi hapo Nongwe. Mama Surungwenya.
Asongo yeye. Mombali nanga.
Game over.
We, kila mtu akae na watoto wake.
If there is a country in East Africa that has the highest number of fools in life, is Tanzania.
This is shocking.
Why am I saying this? I hope Watanzania hawajaelewa hii. Kama kuna taifa la Afrika Mashariki lenye wajinga wengi ulimwenguni ni taifa la Tanzania.
Samia Suluhu.
Kikijifua nacho hata nikikilia hapa juu. Naam, sadakta. Naam. My fellow Tanzania, my fellow nani aliyenipa hotuba ya Kiingereza? Leo hii utalala ndani.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Hey, hey. Hey. My lord, mumeichambua guys. Hey, muko karibu page 50. Hapana. No.
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli. Akili zangu ziko niko hopwe.
Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Hii imeenda.